Ulikuwa umepotea tena.
Namshukuru jirani yangu amemwokota huko njiani, hajui anaelekea wapi wala anaenda wapi. Wakati naenda kumtafuta nimekuta njiani.
Wewe mbona hivyo wewe? Mbona unaweza kujishikilia? Eh?
Kantandu. Hapo alipo unapomuona, yupo na hizo nguo tu hapo. Ana simu wala ana waleti. Na alikuwa na simu, alikuwa na hela 300,000 kaibiwa.
Umeibiwa tena? Kasongo.
Mbona wewe?
Mama aliua baba.
Hili begi msizani lina pesa wala dhahabu kama mnavyofikiria. Hili begi lina vitu vizito sana, na hivyo vitu ni vitu vya uganga.
Kwa hiyo tunafanyaje ili kumnusuru huyu mtu liweze kutoka katika kichwa chake?
Mwenye hili begi anaonekana ni mtu mkubwa sana kuliko mimi. Nitajaribu kadiri ya uwezo wangu, lakini haruhusiwi mtu yoyote yule kuligusa hili begi. Akiligusa atanasa.
Basi naomba ujaribu ili tuone.
Mm, oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa?
Nani? Da Salha. Habari?
Nzuri kwema.
Salha. Haya, mbona mbio mbio unaenda wapi tena saa hizi?
Naelekea hospitali.
Hospitali? Ah, ndo lile swala la Mwina.
Ishu gani?
Ah, si Mwina anaumwa? Ndo unampelekea chakula hospitali au kitu gani hicho?
Shedafa. Wewe umejuaje?
Hi? Mimi najua kwamba Mwina anaumwa na hata siku ambayo wewe unampeleka hospitali, mmemkamata pale mnambeba kama mtu aliyokufa mnamuingiza kwenye bajaji. Mimi nilikuwa naona kwa masikio yangu mawili, nilikuwa naona pale.
Ni kweli anaumwa na ndo naelekea kumpelekea chakula.
Basi sawa. Mimi nikutakie safari njema.
Shedafa, nikuombe kitu kimoja. Naomba hili jambo libaki kuwa siri yako na ya kwangu. Usimwambie Halima wala Sibomana. Nakuomba sana. Usije ukawaambia hao watu. Sawa?
Mbona sasa ushachelewa wewe? Mimi nishawaambia muda mrefu. Ina maana unataka kuniambia wao hawajafika hospitali bado? Au usije wewe unahangaika na machakula huku, kumbe wenzako washaenda kule washampa mgonjwa chakula sasa hivi kashiba, au washamchukua washaondoka naye. Mimi wale nilishawaambia kwamba ndugu yao anaumwa na nikawasisitizia kwamba wanatakiwa waende hospitali haraka sana wakamuone ndugu yao. Nani wewe Salha? Haya.
Vipi mtaalamu? Tumehangaika muda mrefu tulikuamsha hapa, yaani imefikia mpaka muda tukashikwa hofu. Vipi kwenye hili swala, unaweza ukaendelea?
Hapana, siwezi kuendelea, nitakufa. Mtafuteni mwenye hili begi.
Mganga. Ah. Jamani, nitakufa mimi jamani. Fanyeni mpango basi niweze kuepukana na hili begi. Naumia jamani. Nipelekeni basi hata polisi jamani, mkanishtaki. Napata tabu na hili begi jamani.
Na kisha kutwa
Tatu 6 mstari wa 7.
Oa, ni muda wa kuongelea huruma sio malezi sasa hivi. Yaani mimi napata tabu ya utani, si ndio? Mimi naumia na habari za minjiksi hapa.
Minjiksi tu. Mgaka shabaluzwa.
Jamani, Lulu sema kitu.
fanya mpaka nahisi na kufuru. Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oh yeah. Nadharaulika kwa
Hizi hapa hati nimezipata.
mimi ndo mshika kikali.
Tunaweza kwenda kuuza mashamba. Mwandola, nauza vitu vya mume wangu kwa sababu tu nakupenda. Namsaliti mume wangu kwa sababu ya upendo wangu kwako. Na vile vile tukienda kuuza mashamba, sitaki shilingi 10 yako. Nachotaka mimi unipende, unithamini na kunitunza.
Ina maana Dashi, muda wote hapa niko na wewe lakini uniamini, si ndio? Uniamini?
Sijamaanisha hivyo. Ni hisia tu juu yako.
Kwa hiyo hata kama ni hivyo, kwa hiyo ndio unisumbue kisa na vishamba vyenyewe vya kuuza laki tatu laki tatu hivi, si ndio? Je, ungekuwa unauza milioni, si nisingelala humu ndani? Au nikupe kiatu chako? Ah, shika, shika.
Basi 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 basi.
Shika.
Sijamaanisha hivyo mpenzi wangu. Naomba nisamehe. Tunaweza tukaenda.
Mapombe, mi kuna kitu sikielewi kwa kaka Ntando. Nimemwambia jambo kuhusiana na Muhina. Nimemwambia Muhina anaumwa sana. Lakini cha ajabu ameniambia tuachane na habari za Muhina, tufuate kilichotuleta hapa. Sasa nashindwa kumuelewa. Au anataka afie huko Dar es Salaam?
Kiupande mwingine Ntando yuko sahihi sana, lakini anapaswa kutambua Mwina sisi ndugu yetu, kwa hiyo hatuwezi kumwacha huku. Labda nikwambie jambo moja, tutakwenda kumwona Mwina na tutarudi naye kijijini. Ila Halima, kama mkoba Mtando umeibiwa, sasa tunahitaji kumpata pacha yake na Tano. Hakuna njia nyingine tunaweza kutumia ili tuweze kumpata.
Njia iliyobaki hapa ni moja tu, ya sisi kwenda kwa pacha yake na marehemu kaka Tano. Twende moja kwa moja tukaongee naye. Huenda atatuelewa sisi ni kina nani.
Inabidi tufanye hivyo, maana kama mkoba tuko tunategemea wa Mtando umeshaibiwa tayari, na mule ndo kuna dile picha yake na mafuta yake kiganja cha mkono, maana bila vile hawezi kufanya jambo lolote lile.
Kiukweli Dar es Salaam ni kubwa sana, na kuupata huo mkoba kwa sasa hivi ni uongo. Ila Kantandu kaniambia aliyehusika na hilo swala sasa hivi anateseka na huo mkoba.
Nalijua hilo.
Nilikuwa nataka niangalie kama najua kuimba, hiyo sio shida yangu. Sasa dada, nilikuwa nimekuita hapa, kuna maswali alikuwa ananitatiza tatiza, nikasema nikuulize, sijui utakubali. Eti upendo ni nini? Au mapenzi ni nini?
Kasongo bwana.
Kule kijijini kule nilikotoka kule, mambo hamna kabisa yani. Yaani huku mjini ndo naona kama kumechangamka, yani amsha amsha.
Sawa. Tunapozungumzia mapenzi, mapenzi ni hisia. Na tukisema hisia, tunajumlisha watu hao wawili wa jinsia tofauti, ya kiume na ya kike. Hawa watu wawili wakipendana wanatengeneza kitu kinaitwa mapenzi. Si unanielewa hapo? Unaona? Kwa hiyo ina maana mapenzi yanazalisha nini? Hisia. Kwa mfano, mimi na wewe tunaweza tukawa wapenzi. Mwishowe wewe ukawa baba, mimi nikawa mama. Tukatengeneza familia kubwa. Tukaja tukazaa na watoto.
Sasa hapo hapo, mfano mimi nikiwa baba na yeye si utakuwa mama, kwa utanzalia na watoto.
Takuzalia watoto.
Aya, swali jingine la mwisho, eti mapenzi yanaanzia wapi?
Mapenzi huanzia popote Kasongo.
Inaweza kuwa kanisani, kwenye daradara, sokoni, unaona? Yaani mahali popote watu wanapokutana.
Da, una majibu mazuri. Alafu mimi kiukweli tu nisipoteze tu muda. Umeona nilivyoibiwa na wewe ukaja ukanisaidia. Basi njia nzima yani ulivyonishika mkono mpaka ukawa umenileta kwa dada Halima, kiukweli mwenzio nilikuwa na hisia. Yaani kasema tu nikipata muda nikwambie kwamba nimetokea kukupenda tena toka moyoni kabisa kabisa.
Kasongo bwana. Kwa Kasongo unanipenda wewe?
Sio mimi lakini moyo wangu huo.
Kwa sasa unajua hisia ni nini?
Yaani utakuta hata nikiwa nimelala moyo wangu unaputa pwi pwi pwi. Alafu nakuwa nashtuka shtuka nikiangalia naiona sura yako kama malaika yani.
Kasongo?
Mbona wewe?
Begi, naomba uniachie. Begi, naomba unisamee. Msela nimekubali, msela nimekamatika leo. Naomba nisaidie kumfahamu nani mwenye huu mzigo. Begi, niongoze njia nifike. Nishachoka Begi, naumia. Nionee huruma jamani. Nateseka. Begi, naomba nisamee. D. Lulu, mbona muitikii dua? Mimi naumia jamani.
Machibya, punguza sana kulalamika, unatuumiza wenzio.
Sawa. Ila D, mimi nimewaza. Hatua ya mwisho ni kwamba mimi naomba tuende kituo cha polisi. Nipeleke kituo cha polisi tu mkanishtaki kwamba mimi ni mwizi. Wajua wanafanyaje, wenda akanisaidia nikaepukana na hili jambo. Naumia mwanangu, mimi nateseka. Oa mamilo, naumia jamani.
Unasikia kama mkubwa? Zote hapo wewe unazotamka hizo zote ni blocked. Hapa cha kufanya tumfollow mwenyekiti, tumpangilie hizo segele aelewe. Hapa maswali wote tuende polisi tujipeke sisi wenyewe. Wewe mwenyewe unajua si maisha yetu yote ya rodi. Hapo wenyewe tukijipeleka tu polisi wakituona wataisha kuchekelea na kutuonyesha tu minjiksi yao. Tatimba bro.
Ni kweli kabisa anachokiongea Di. Ni bora twende kwa mwenyekiti ili yeye atatukabidhi barua kuliko kujipeleka sisi wenyewe. Inabidi yeye mwenyewe ndo atupeleke.
Nashukuru kujali. Bora muongee mamilo, nimekuelewa. Ila angeongea Minjix peke yake ingekuwa ni ngumu sana upande wangu. Sema nini? Mmetisha. Tuzame kwa chairman.
Nijenge heshima, nijenge shikamo. Ee Mungu Baba, nishushe neema, usinitupe, nishike mkono, napambana bado ni
Nadhani eneo umeliona, tupo kamili. Hati miliki kila kitu nazo mume wangu hapa. Ehe. Na sio kama nauza ili shamba kwa sababu nina shida, hapana. Ili shamba lipo sehemu sahihi, tena salama. Ila nauza kwa sababu tu ya mume wangu mtarajiwa.
Ah, sawa dada boss, mimi nimekusikia. Niambie bei inasemaje?
Bei ya hapa kwa heshima nimkabidhi tu mume wangu, malizana na mume wangu. Mkiafikiana mimi sawa tu.
Sawa, hamna shida.
Basi sawa, ngoja nitoke kidogo niwaache muongee mazungumzo yenu.
Mwandora, umempa nini huyu dada? Mbona amekuwa hivi?
Kila kitu amefanya Vital. Na mimi saizi siangalie kitu chochote zaidi ya pesa. Maana nimegundua mapenzi ya dhati bila pesa hakuna kitu.
Du. Ama kweli mapenzi upofu. Haya, bosi wangu, niambie bei inasemaje?
Hapa utanipa 800,000 au 700,000. Maana sina hasara. 600,000. Kwa sababu mwanangu, nipe 500,000.
500,000? Ah, wala hamna shida. Kwa ukubwa wa hili shamba mimi nakupa, wala hamna shida yoyote. Kwa hiyo kilichobaki ni sisi kwenda kwa mwenyekiti kuandikishana, au sio? Tunaweza tukaenda.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Salome mdogo wangu, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Ninachokizungumza naomba ukifatishe, umesikia? Sema mama. Jikaze, sema mama. Jitahidi mdogo wangu, sawa? Unapofanya mazoezi kwa bidii, Mungu atakusaidia tu, utafunguka. Umesikia? Sema nakuja. Basi usijali mdogo wangu, sawa? Mungu bado yuko pamoja na wewe, na hakika kabisa bado anakusimamia. Utazungumza tu, sawa? Pole.
Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh, yeah, yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta. Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufuru. Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oh yeah. Nadharaulika kwa marafiki na ndugu, mindo mshika kikalio, mshika msururu. Oh yeah. Tena unamfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji, kuku kwa mli, nabaki kuguna na kusema mimi lini zamu ya
Mume wangu, tangulia tu nyumbani ukapumzike. Acha nikamalizane nayo kwa mwenyekiti. Nikishafika kwa mwenyekiti, tukiafikiana, nitapopata pesa nitakuletea. Maana si kakudhalilisha ukaonekana kinyasti wangu.
Sawa mke wangu, mimi nachohitaji pesa tu. Naomba usichelewe kurudi.
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo.
Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh, yeah, yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta. Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufuru.
Kasongo,
Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama nuru.
chakula kiko wapi?
Oh yeah. Nadharaulika kwa marafiki.
Yaani sitaki kuamini kwamba Kasongo umekula kilo moja peke yako ya ugali. Yaani umekaa hapa, yaani umevimbiana tu kama umekula amira. Kasongo, kilo moja umekula peke yako. Hivi uko serious wewe?
Da, aka chakula kweli kakula wote jamani.
Kasongo, kilo moja ni ndogo. Kilo moja ni ndogo, unajua kuitafuta? Si umetapeliwa pesa wewe, tungenunua vitu vya kutosha. Kasongo wewe usinitibue. Naona sasa wewe unanizoea. Haya, wenzio wanakula nini?
Si usema huruma sio malezi.
Unasemaje? Pumbavu wewe. Pumbavu. Huruma sio malezi ya nyoko. Eh? Katuni wa kuchorwa wewe, na ndio maana nakwambiaga wewe ni kinyago cha mpapule. Hueleweki kichwani, hamna kitu. Sasa ngoja nikwambie, mimi ni chizi kukuzidi. Unapokuwa unaongea na mimi, mashavu yako hayo kuna yaweka mbali na mimi. Nitakuozesha mashavu, naona unijui. Ng'ombe wa maziwa wewe.
Sijapenda.
Kama nilivyokueleza, baba hayupo na mimi sina mamlaka ya kugonga muhuri.
Nisikilize. Babako akija mwambie aniandikie barua nikute hapa ya polisi. La sivyo nitafanya kitu kibaya ambacho jamii nzima hii itanishangaa. Na hata wewe na babako pia mtanishangaa. Kwa sababu nitakachokifanya ni kuleta kichwa cha Machibya hapa nyumbani kwenu. Hicho tu, maana kuja kwangu hapa ni kwamba nimeheshimu serikali. La sivyo ningeamua kuchukua maamuzi mwenyewe, mngenishangaa. Inauma sana, tena sana. Haiwezekani yeye anafuga kabisa wahuni hapa mtaani, akati yeye ni kiongozi alitakiwa asimamie hili. Watoto wa shule wanaharibiwa. Mtoto wangu ni mwanafunzi, siku ya pili nyumbani hajarudi. Haendi shule, lakini kahifadhiwa na mwanaume ndani. Na ni hawa wahuni ambao wanafuga yeye baba yako. Bwana we, mwambie baba yako nina uchungu na mwanangu kwa sababu yule nimelea mwenyewe tangia tumbo mpaka anafikia hatua aliyofikia pale. Sijui hata sukari ya babake, sijui gauni la babake, sijui chupi ya babake. Kwa hiyo nina uchungu sana. Nakwambia msipofanya hivyo, msipoandika barua, haki ya Mungu naleta kichwa cha Machibya hapa na mtabaki mkinishangaa. Mwambie babako.
Yeah. Oh. Mm. Oh. Yeah. Mbona unanipeleka mputa?
Hivi Kasongo, uambiwe nini ndio uelewe? Kimepakuliwa chakula cha watu wanne, lakini umebugia chote kwenye hilo tumbo lako. Kitumbo mbele, kitumbo mbele, kama cha tembo. Halafu hivi huoni kama tumekuja ugenini? Eh?
Da jamani, lakini kaka chakula kalikuwa kadogo.
Kalikuwa kadogo, si ndio eh? Jifunze kuishi na watu. Sisi tumekuja huku mjini kwa ajili ya kumtafuta pacha wake na Tano, na sio kitu kingine. Usipojifunza kuishi na watu, basi mimi ndo nitakufunza.
Mi kwa sababu tu hela yangu ameniibia ndo maana mnanisema sema. Si ningeenda hata kwa mantilia ningejinunulia kawali kangu hata ka 1000 ningekula. Da kugumu.
Oa nyie. Amkeni basi wanangu, tuondokeni wanangu.
Mkono wangu, mkono wangu, nisaidie, mkono wangu,
Wewe mganga kumsikia mwanangu, mganga sasa usishike begi.
naomba nisaidie, naumia mwenzio.
Sasa mwanangu mimi nakusaidiaje hapo? Huko sikia mganga hivyo sema. Usishike hilo begi cheki sasa. Ah, na mwanangu shauponza naye. Ah.
Mkono wangu mamangu, jamani.
Oa Machibi. Chibidai. Amka basi.
Oh, Lula ananiumiza familia, njoo niinue basi.
Ah, wewe na mimi uponze.
Oh, familia, njoo damu yangu niinue, nateseka askari yangu.
Wewe siwezi.
Dada Sauda, namshukuru Mungu kwa sasa umeanza kuwa na hali nzuri mpaka unapata auheni ya kuanza kutembea kama hivi. Na pia Mungu amekusaidia, kiumbe chako kimekuwa kinaelekea kule ambako tunasemaga ni kunako. Dada Sauda, nakupatia hii dawa. Hii dawa ni ya kutengeneza mazingira mazuri ya tumbo ili hata kama mtoto anakuja duniani aje kwa usalama zaidi. Unanielewa?
Ila kuna jambo linanitatiza ujue. Unajua waganga wote wameenda kule mjini, wameniacha mimi peke yangu. Alafu mbaya zaidi, hata mwalimu wangu mimi amenitoroka. Yaani kinachoniuma sio kuondoka tu, ni kwamba wamenitoroka. Hilo swala linaniuma sana na sielewi hata nifanyeje. Hata Mungu anatambua ya kuwa mimi nimeumia.
Vaito, mimi sioni kama kuna haja ya wewe kuendelea kulalamika, kwa sababu wale wameenda mjini kwa ajili ya kwenda kumpigania pacha yake na Tano. Kwa hiyo sioni sababu ya wewe ungeondoka ukaenda mjini, kwani hapa kijijini tungebaki bila mganga. Unadhani sisi tungesaidiwa na nani? Hebu angalia hali yangu, umenipigania nikiwa chini hadi leo nimeweza kusimama. Ungekuwepo mjini ningekuwa bado niko chini. Kwa hiyo tumshukuru tu Mwenyezi Mungu, tuwaombee huko walikoenda wafanikiwe.
Ni kweli upo sahihi kutokana na kwamba wewe tu una huruma, lakini najua sababu ya wao kunitoroka mimi ni hapo tumboni kwako. Walikuwa wanaogopa, wanajua kabisa nikienda kule mjini ninachoenda kukifanya ni kumsweka baba yake na hako katoto, na ndio maana wameniogopa. Sasa tuachane na hayo. Mimi ninachomuomba Mungu, ako katoto kakizaliwa kawe na roho nzuri kama ya kwako, yaani hivyo ulivyo mzuri na kenyewe kawe kazuri kama wewe. Isitokee kana roho mbaya kama ya yule Kalumekenge Muhina. Nikishagundua tu ile kanazaliwa, nikikaona sura hivi, sura itaniambia kana roho nzuri au mbaya. Kakiwa kana roho mbaya tu nakaminya muda huo huo, yani nakasweka.
Vaito, narudia tena, tumshukuru Mwenyezi Mungu, alafu tusimzungumzie mtoto ambaye yuko tumboni. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atugeie mtoto ambaye atakuwa mtoto mwema. Ngoja mimi niende nikapumzike.
Sawa, usisite kurudi tena pale ambapo unaona una matatizo. Sawa dada yangu.
Kwaheri.
Haya dada Sauda, karibu. Wameondoka, wamenisikitisha sana.
Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh yeah. Kwa miujiza unanivuta kanisani kwa waganga, rodi sichoki kukutafuta. Uko wapi wewe? Unanifanya mpaka nahisi na kufuru. Oh yeah. Romba ya roho nyeusi kama ya kunguru. Oh yeah. Nadharaulika kwa marafiki na ndugu, mindo mshika kikalio, mshika msururu. Oh yeah. Tena unamfanya mtu apewe heshima popote anasimama, kitonga kwa kilima. Naona wenzangu mambo ya meji.
Jamani, mi nimechoka, naombeni tu mnitoe huu mkono, mi nirudi nyumbani kwa mamangu.
Mungu kwa
Unasemaje? Wachibidai 3:6 mstari wa 7 unasemaje? Afu nasikia wewe chura hapo wenyewe kichwani kwangu na magazabu kibao, usitaki kunichanganya. Akuita mtu hapo, umesikia? Yaani unichanganye Machibi anichanganye oa. Machibi haye. Unajua mwanangu mimi sichekeshi. Mwenyewe unajua. Wewe unaenda uende.
Wewe unasemaje? Alafu mbona unaongeongea mwanangu, unatoa kauli chafu? Wewe hujui kama mtoto wa mamkwe. Unavyozungumza na wewe ndio kwa respect. Yeye mwenyewe unavyomuona hapa na respect, ndio maana mpaka saizi yupo kipande hichi hapa.
Sasa unapokuwa tu bongo shit, yeah, unatapika tapika unakuwa na maana gani? Oa, vipi mwanangu, mbona kama msaada wako unanyanyasa sana?
Wachibidai. Oa kichwani kwangu mwanangu na makazabu kibao. Unasikia mwanangu? Usitaki kunichanganya. Wewe mwenyewe unanijua sichelewi kubadilika, nitawatupa wote hapa. Wasichelewi kubadilika. Mimi sio 32, mimi sio 45. Mimi 55 mzugaji. Hapa bongo, yani hapa wenyewe bongo nazuga, sio kwetu. Wote hapa mimi nitawatatua, afu nitatembea. Narudia tena, unaenda uende.
Oa, narudia tena. Chunga kauli mwanangu. One time moja tukiwa tumefanya wote lakini unajifanya kama wewe haupo kabisa usiki na ili swala. Yaani unajifanya kama unanikataa, si ndio? Sema bado poa chafu yangu. Minya mdudu. Ili swala litaisha. Oa, Mamilo.
Oh, yeah. Mbona unanipeleka mputa nasugua gaga na
Eh bwana, ndugu zanguni. Kaka. Kwema ndugu zanguni. Asalamu alaykum kwanza. Yaani mnavyoonekana tu ni kama mna matatizo. Maana sura zenu tu zinaonyesha hivyo. Basi tuambianeni ili tuweze kusaidiana. Sisi ni wanaume bwana. Mnaweza mkaniambia shida kinachowasumbua, pengine nikapata cha kuwasaidia. Au nawashobokea? Niondoke zangu.
Sikia bro, nikupe true story. Unajua sisi maisha yetu ya road. Sasa katika maisha yetu ya road tukakutana washamba wamoja hivi wametokea bush. Tukaamua tuwasaule huo mzigo. Sema zetu yote sisi tukajua kama kwenye mzigo kuna mali, kumbe kwenye mzigo hamna mali. Kwa sisi wenyewe tunakuwa tumetolewa mahali tu. Unajua kama mkubwa. Na penyewe tuelewe cha kufanya. Tuanze wapi, moja ikae wapi, mbili ingilie wapi na tatu iende wapi. Alafu na mwana uchula. Huyu uchula chula yake huyu. Sasa naye katika harakati zetu naye kashoboka. Ndio kama hivyo kashanasa. Kwa hapo wenyewe tuelewe tunafanyaje.
Pagumu hapa.
Sana.
Sasa kuhusu huyu binti huyu, mimi najua kwamba huyu ni chura wake huyu. Na ni mwanafunzi, ila nyie hamjali. Yaani nyie baridi tu. Sio shida kwa sababu mmejiamulia. Ila kuhusiana na hili swala la mzigo sasa hili. Hapa sijui nawasaidiaje. Nyie mngeenda tu huko mbele mbele mngepata msaada huko mbele.
Kwa basi tukataa.
Sio nawakataa. Yaani kama mngekuwa na shida ya taarifa, mimi ningewapa taarifa. Nina taarifa ko. Pamoja na kwamba mmenikataza umbea, lakini mimi nina taarifa kibao. Ila nashindwa kuzitoa kwa sababu nyie mlishanikanya. Ndugu yangu Machibya uisha niambia kwamba tabia za kimbea wanafanya watoto wa kike. Na ndio maana hapa na mambo kibao nimetulia tu. Nimetulia kimya. Simwambii mtu yeyote.
Oa, oa. Sikia. Hapa hakuna chura wala samaki tope. Ushasikia? Thanks for join. Tap tap screen. Afu yako nisikie umeshare live.
Hebu sikiliza nikwambie Machibya. Wewe ni ndugu yangu. Ulishanikanya nikaelewa. Kwa hiyo mimi nafikiri haina shida. Mimi nyie mngeendelea tu na safari zenu.
Nasikia lopolopo cha umbea.
Ndio baba.
Nakupa onyo. Unamwona uchula? Ole wako kukutana bi mkubwa wake afu mwelekeza kama sisi tupo naye. Afu kanasa. Oa, tunajua. Mimi sio 32, mimi sio 45, mimi 55, mzugaji. Hapo wenyewe bongo sio kwetu. Kwa naweza nikakutatua muda wote afu nikapita hivi. Sasa huo mdomo wako chunga sana.
Nyie mlishanikanya ndugu zangu ni kwamba hizi tabia wanafanya watoto wa kike. Niliwaelewa. Tokea siku ile niliwaelewa vizuri. Kwa hiyo kuhusu swala la mama yake huyu mimi sitomwambia. Sio mama yake tu, sitomwambia mtu yeyote. Ila ndugu zangu ni mimi na kitu kimoja tu. Nilikuwa naomba walau nipate picha moja.
We.
We.
Oh, yeah. Mbona unani
Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke leo, mchawi ana huruma huyo. Funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma mama, funga funga tuondoke mama, mchawi ana huruma leo.
Halo kaka Mapombe,
Dada Sauda.
habari yako?
Ah, Sisi huko wazima, sijui wewe unaendeleaje?
Mimi naendelea vizuri. Hata hivyo hapa nimetoka kwa Vaito kuchukua dawa, lakini namshukuru Mwenyezi Mungu, sasa hivi nasimama, natembea peke yangu. Vipi huko? Maendeleo yanasemaje?
Bwana, huku naweza kusema kwema au si kwema, kwa sababu mkoba wa Mtando umeibiwa.
Vimeibiwa?
Ya, ndiyo. Na unajua fika kuwa vifaa vyote vipo mule na Mtando hawezi kufanya kitu chochote pasipokuwa na vifaa vyake.
Vimeibiwaje?
Si unajua hata mambo yake huko Kasongo. Tulivyofika hapa mjini stendi, aliweka begi chini, akaja akaibiwa.
Kwa hiyo sasa mnafanyaje?
Hapa bado hujakaa kikao. Tukikaa kikao tutajua tunafanya nini. Kama ikishindikana kupata begi, tutamfuata tu pacha yake na Tano, tuongee naye ili tuweze kurudi naye kijijini kama atatuelewa.
Basi sawa, endeleeni kumtafuta, kama mtampata hakikisha mnakuja naye, na kama itashindikana mpige simu mganga mwingine avilete vifaa.
Sawa, nimekuelewa dada. Uwe na siku njema.
Aya, sawa sawa. Mbona tena mambo yanaanza kuwa magumu? Mwenyezi Mungu, naomba wajalie wampate wewe ndugu yangu, nateseka.
Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh.
Wewe nani Mama Lulu? Mama Lulu? Nani Mama Lulu? Wewe Mama Lulu. Haya, unazurura zurura nini huku mwanao kule yuko kanasa kule?
Shedafa, mimi mambo yako utani nimekwambia sitaki. Umenielewa? Sasa unaposema kanasa, kanasa nini? Kanasa kuna umeme au kanasa wapi?
Nisikilize, wewe nilikuambia mtoto wako wewe yuko kwa Machibya. Lakini inavyoonekana mpaka sasa hivi hujafuatilia. Sasa sijui unaendelea kuniona mnafiki au vipi? Taarifa nazozileta mimi pamoja na kwamba mnaziona za umbea, lakini ni za ukweli. Ninachokikosea tu labda ni kwa sababu sijatumwa. Lakini kwa nini nisifanye hii kazi wakati nasaidia watu? Sasa nisikilize nikwambie, mwanao kanasa kule na yuko na Machibya, muda huu nimekutana nao. Sasa kama unakubali haya, kama hukubali haya, mimi naondoka zangu.
Shedafa, njoo. Hebu kuwa serious. Tambua hili swala linaniumiza mimi. Siku ya pili mwanangu hajarudi nyumbani. Hivi unavyoniona sijapumzika hata kukaa chini sikai kwa ajili ya kumtafuta mwanangu. Kuwa serious basi.
Sasa unavyoniambia kwamba eti niwe serious, yani kwamba hizi taarifa ninazokuletea na kuwa nacheka cheka, kwa hiyo niwe serious ni nune au unamaanisha nini? Sasa tulia nikupashe, maana hujui chochote. Unajua kila siku nakwambia yule Machibya ni mwizi. Yaani mwanao wewe anatembea na kibaka, anatembea na mtu ambaye hajielewi, hajitambui, tapeli. Sasa awamu hii huyo tapeli kajichanganya. Kaenda kuiba huko, sijui kamuibia nani huko, mtu kutoka kijijini, kanasa. Unaambiwa lile begi alivyoliweka hivi, ndio hivi hivi. Sasa mwanao naye si anajifanya penda penda, sijui imekuwaje maskini ya Mungu, naye anajikuta kanasa kwenye lile begi. Kwa hiyo sasa hivi wakitembea, babu mbele, bibi nyuma, kama kumbikumbi unaambiwa.
Shedafa, umewakuta wapi?
Una dola 50 nikupeleke?
Shedafa, mimi ni ndugu yako, naomba unisaidie ndugu yangu. Niambie tu wako wapi ili niende kwa mwanangu jamani.
Sasa sikiliza, nakupa maelekezo kwa mara nyingine. Japokuwa haunilipi chochote, ila najua kwa Mungu na sababu zangu za kutosha kwa ajili ya kusaidia jamii. Zunguka hivi, nenda hivi, mbele mbele hapo nimekutana nao muda sio mrefu, na uhakika ukichanganya miguu unawakuta.
Sasa ole wako uende ukawaambie nimekuambia mimi.
Oh yeah. Oh yeah, yeah, yeah. Oh.
Ehe. Unataka kuniambia nini?
Kuna kitu nataka nikwambie, lakini usimwambie mama. Mamako kuna kitu anataka kufanyia.
Endelea.
Mbona unanipeleka mputa, nasugua gaga na kesha kutwa na kutafuta. Oh,